Kabisa wewe zinaa haiko kwako kabisa, uliacha uongo kabisa, uliamua kuokoka kabisa, umeacha maisha machafu yasiyofaa. But something that troubles your life now is high level of pride. No one get to warn you. No one get to call you and say, "No, this one is not right." You cannot be advised. We have been attacking the devil the whole month. Maybe it's not him. Maybe it's not him. That's why business is not moving. That's why career is not moving. Maybe it's not the devil. Maybe it's God. Ila shetani alichokifanya kama kawaida, vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo shetani alichokuja, amekuja na hila akakulengesha kwenye engo, pride got in you. And then sasa anayekupinga sio shetani. God is telling you, wewe huendi. Kuna pride uko nayo, usipoishughulikia huendi. I cannot take you to another level. Thinking you can get it all alone. That level when you don't depend on the ability of God and you depend on your own ability. Kwa sababu unaweza ukadhania majivuno ni kutamka. Majivuno sio kusema. Majivuno sio kumjibu mtu wa kiburi. Even when God calls you into a thing. Kila aliyeokolewa ni mwanafunzi wa Yesu. Kila aliye mwanafunzi wa Yesu ni mtume, ametumwa. Anasema nendeni mahali pote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mahali pengine anasema hivi, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa, he is obligated or she is obligated to preach the gospel to someone. Now if you think you can keep your glory and your respect and your reputation because of being quiet, usiende mbele za watu kumtumikia Mungu, you should know it's another level of pride. Kwa kuna zile hali wengine tunaziona hivi, mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi, mambo ya kuhubiri ni mawachia wachungaji. Hey, yani mimi nizungumze neno la Mungu na mtu. It's another level of pride. That time when you think you can keep your own reputation. Na kuna wale wengine ambao Mungu anaweza akawapa revelation ya nini cha kufanya kwenye biashara zao, wala sio kwenye kazi ya Mungu. Sasa mimi nifanye hivyo, lakini sauti ya Mungu umeisikia, so you are protecting reputation yako, thinking kwamba unailinda heshima yako. Mungu anasema umeshindwa kulitii neno langu kwa sababu unatunza heshima yako. Sawa. So pride can be in a very very crazy way. Watu wangapi Mungu amewasemesha mambo hapa hamjafanya kwa sababu mnafikiri kwamba mkifanya mtaaibika, au mkifanya watu watawacheka, au mkifanya, je, mkifanya kikosea, je itakuwaje? Maana yake nini? Unadhania Mungu hana uwezo au hajui kupima au hajui kuangalia, hana uwezo wa kukusaidia. Kwa sababu hiyo Mungu wapinga wenye kiburi. Yona anatumwa na Mungu aende Ninawi, anafikiri kwa sababu anaweza kulipa nauli kwenda Tarshishi, he can escape God. Nauli yake haikuweza kuzuia mawimbi na upepo wa Mungu katikati ya bahari. Yes, you may have money ya kupandia na meli kwenda Tarshishi, but you cannot, your money cannot stop the move of God. Kiburi sio kusonya, kiburi sio kukataa, kiburi ni kukataa agizo la Mungu. Kipawa chako kinazuia jambo la Mungu kiasi gani? Pride is getting into you, inakusukuma kuamua kitu fulani kijinga kabisa, and then kwa sababu ndio msingi wa hicho kitu, you are not moving anywhere. Kuna wengine mnafungua biashara ya pili wakati hata ile ya kwanza haijatengemaa. Umepata mtaji, umeuza vizuri mauzo ya kwanza, umeuza vizuri mauzo ya pili, kabla haijatengemaa you are already jumping into another business. Do you know the killer of business is not the devil? The killer of many businesses is stripping the capital. Kuufanya ule mtaji, kuugawa, kuupeleka sehemu nyingine. Maintain your business. Now, kwa sababu wengine hapa business zenu zimeboom within a year, hata haijategemaa bado. Just because it gave you good profit, it doesn't mean you should diversify the capital. Let that thing be strong. Create system kwamba hata mimi nikiwa sipo, that thing can run itself. Now pride has gotten into you. Sasa hela zimekuwa nyingi, kila mtu anakushauri, anakuambia unaweza ukaweka hela yako huku, unavurugwa sasa, unachanganyikiwa. Na you want to put your money everywhere. Now you become weak. Why? Because now you are operating under pressure. Because the real issue ni ile ya kwako. That is you. Hivi vingine sio wewe, hivi vingine ni mawazo ya watu juu yako. But you know what pushes people to those areas? Pride. Namuogopa Mungu. Kwamba anaweza akakuacha kabisa ukafanya jambo lako, amenyamaza kimya, nasubiri utakapomaliza afanye yampasayo.